Mama, leo nataka tujaribu kuongelelea kila mtu mwenye ako na mtoto. Kuna wenye tuko na watoto wadogo, kuna wenye tuko na watoto wa teens na kuna wenye tuko na youth. Sawa? Kama wewe uko na mtoto mdogo, kama uko na teen, kama uko na youth, kuja hapa karibu. Hawa watoto wadogo, unajua kuna mahali inafika, unaona unaambia mtoto kakitu, alafu anataka kukuuliza tuna swali, tuna swali, tuna swali, tuna swali. Unaona? Na mtoto ako innocent. Hata ukikasirika unasikia akikuuliza, "Mama, kwani umekasirika?" Aya, ukimuita hata asipokuitika unamuuliza, "Ai, kwani usikii naitana?" Na, "Mama umeniita." Very innocent. Unaona? Ako hajafika teens bado. Ako hapo chini. Sawa, ako kutoka chini. Ah? Unasikia yani kila kitu tu hata ukimuita. Mtoto hata tuseme saa zingine anawatch kama cartoon. Unamuita. Fulani ananyamaza. Unamuita tena. Kwani hauko usikii naitana? Mama unaniita. Alafu anakaa. Sawa? Aya. Kwa hiyo sasa unajua sasa hapo unaona kila kitu kwa sawa. Alafu ukimwambia usiende, rudi, fanya kila kitu, mtoto unaona saa zingine anakimbia kimbia anafanya vile umemwambia. Alafu sasa unaanza kumweka sasa kwa mpangilio, si ndio? Unamwambia hii ni mbaya, hii ni mzuri, hii inafaa, hii inafaa iende, hii inafaa ikae, hii inafaa ikae, hii inafaa ikae. Si ndio? Ndio tunaenda tukifundisha watoto, ndio wanaenda wakisoma na wakijua. Tuko pamoja? So kama uko na mtoto mdogo, tuseme kutoka 0, 1 year mpaka afike hapo 8 years, tuseme hata 8 years ni sawa. Hapa hao watoto ni wazuri. Hata ukimwambia we lazima ujifundishe kuosha vyombo, lazima ujifundishe kufua tu undies twako, tu socks, tu handkerchief. Anajifundisha. Anakwambia kwanza hii CBC, shule tuliambiwa tutafua. Shule tuliambiwa, shule tuliambiwa. Kila mzazi anafurahia. Na kwanza kila mzazi anafurahianga hiyo wakati. Ili uko na kuja, anakuja. Kimbia. Kwa ndugu ukimtuma akai. Dakika kidogo, second. Usimalize dakika 2, yeye atamalize mbili, moja ameshaenda na karudi. Haya. Wacha afike teen. Teen anakaa. Unamtuma. Unamuita. Akwambie naenda ama siendi. Ananyamaza tu. Ananyamaza tu. Fulani amejifungia kwa room yake haitiki. Na amenyamaza tu. Unashinda umeitana, unaenda unamkuta. Kwani nashinda nikikuita na uitiki? Mama, nilikuwa busy. Kuna kitu nilikuwa nafanya. Niyo teen wako sasa nakwambia. Mama, nilikuwa busy. Hivyo nilikuwa nataka kumaliza kenye nafanya ndio nikuje. Unasikia kama hasira. Yaani unasikia nywele ikikaa kusimama hivi, lakini inasimamia nani? Inasimamia nani? Kitu ya kwanza ukimchapa haijasaidia. Sababu ako na right yake, pia yeye alikuwa busy. Sawa? Ako na right. Kumchapa ndio solution? Kumtetesha nditasaidia? Hiyo haisaidii, na haitasaidia. Sawa? Haya. Unamtuma. Unamwambia kimbia kwa duka, niletee chumvi. Anakwambia sawa. Anamaliza kenye anafanya 30 minutes. Ulikuwa umemwambia akimbilie chumvi. 30 minutes ingine amekutana na teens wenzake. 30 minutes ingine ndio amekuletea chumvi. Sasa unamuuliza, sasa chumvi nilikuwa nimekutuma ya? Nilikwambia fundi iko kwa jiko, ukimbilie chumvi. Sasa hivi umeleta. Nakwambia, ah, mama, nimekutana sijui na nani, tukaanza ku discuss sijui stuff hapo. Ah? Una assume tu, unasema, "Ai, sawa, bora umeleta. Fine." Maisha inasonga. Unamwambia akufanyie kitu, unasikia kama sukari itapanda. Lakini sasa swali ni, inapandia nani? Hapo ndio inafaa tuulizane kama wazazi, kwanza wamama. Inapandia nani?
Sababu pia on the other side hawa teens hatuwaelewi. Unawaelewa? Teen wako unamuelewa? Challenge tu yenye anapitia kama teen unatuelewa? Hata uelewi. Hata ukimtuma ama saa zingine unakaa unaona tu kila dakika amekaa amekasirika. Yaani hata ukimwongelesha tu hana muda, anakaa tu amekasirika. Si unajua kitambo hiyo time tunasema unamuita anakimbia, anakwambia umeniita, anakuja. Ulikuwa unajua kaka katoto kangu kanapenda kufurahia sana. Siku hizi si kufurahi, ni muda. Mara mingi ako moodless. Umekaa chini ukamuuliza kwa nini? Umekaa chini ukamuuliza ni challenge gani anapitia? Umekaa chini na yeye mkadiscuss, ukijifanya hata wewe ni teen. Ndio sasa msonge pamoja. Ni ukiona kitu amefanya unaanza kusikia kama sukari itapanda. Hapo hapo kaiji ndiye anajua ukimtuma sukari ya so, anajua kwenye atakimbia kununua ya 90, afiche 10 bob. Ataenda akiuliza kila duka. Aulize ile duka, aulize mpaka apate kwenye kunauzwa 90. Ndio ajiwekee hiyo 10 bob. Hapo ndio ujanja itakuwa imeanza kumfikisha. Tuko pamoja? Haya, tutoke kwa teens. Acha tukuje kwa youth. Mungu saidia hao youth. Saidia vijana. Kijana akifika youth, akifika kijana sasa, mchana amekuwa mkubwa. Kijana ameona ako na muscle kuliko hata babake. Msichana, hey, amebarikiwa. Akisimama, anajiangalia, anaona, hey, nguo inashika mwili. Anasikia ametoshana sasa. Wacha nikwambie. Hautamwambia kitu na kifua, si vile ulikuwa kitambo unamwambia. Ati wewe kuja hapa. Yaani, nikikwambia uache umefanya hivi, fanya hivi, huwezi fanya. Anakwambia si kazi yangu. Hiyo si kazi yangu. Fanya vitu zako. Na mimi nifanye vitu zangu. Huyo msichana wako ndiye anakwambia, ama huyo kijana yako. Ufanye vitu zako. Ama unashinda kumwambia, yaani hizi vyombo umeshinda hapo hujaosha. Mama, kama siko ungeosha vyombo. Si ujifanye siko. Oi, wa mama. Msishikwe na heart attack. Msishikwe na pressure. Hata nyinyi mlikuwa youth siku moja. Mnajua tu feeling vile mtu anaanzanga sasa kujisikia ndio ni kama ndio kusema. Nani kama yeye? Nani kama yeye? Yeye ndio kusema. Anasikia sasa akiwa hapa. Akiwa hapo juu. Kwa hivyo anafanya vitu zake vile anataka, si vile unataka. Kwa hivyo the best thing kufanya, kuweni tu marafiki, be friends. Ongeanga na huyo msichana wako ama huyo kijana yako. Ukiona hataki kufanya kitu, wewe achana na yeye, sababu utaumwa na kichwa. Si ati ni sababu, hata ukiachana na yeye, si kumaanisha ati hujui kulea. Si ati hujui kulea. Si ati ni mtoto hana tabia. Watoto wengine tabia nazo wanazo, mwenzangu. Tabia wanazo, wakafundishwa, wakafundishika. Tabia wanazo. Si ati wako na tabia mbaya, si ati kuna anything wanafanya vibaya, lakini ni age yao inawaruhusu wafanye hivyo. Age yao inawaruhusu. Yaani, hiyo age sasa inawaonyesha hivyo. Kama hauna mtoto amefika 18 years, ameanza youth kutoka 7, tuseme kutoka 16 kwenda juu, na 18. Jaribu uliza mzazi mwenye ako na huyo mtoto.
Naweza withdraw, ma?
Uliza mzazi mwenye ako na huyo mtoto, akwambie. Kuna wakati alikuwa na hiyo authority ya kusema kitu na huyo mtoto anafanya. Kwanza akijua, mama akinikuta kama sijafanya hii, ha, wacha tu. The same mom sasa hananga say, hana kitu ya kusema. Ananyamaza tu. Sasa atasema nini? Atamwambia nini? Hata akimwambia ziandamane. Akimwambia ziandamane. Sahi mtu ako na nguvu.
Wewe unajua umechapa, my friend. Kubali. Utapigwa. Ha? Lakini yote kwa kila stage ya mtoto, ile kitu tu kama wazazi tunaweza fanya, ile kitu mzuri tunaweza fanya, kwa sababu vitu zingine unajaribu, unataka sana ikuwe vile wewe mwenyewe unataka. So anything, everything, whatever you do, mpende, ombea tu watoto wako, ombeanga tu watoto wako kila wakati, kila step, every step. Hata kama amefika hiyo age ya ambiliki, eh? Omba tu, ambia tu Mungu amsaidie na kuwe na yeye, amuongoze tu kwa kila kitu. Bora asiende kwa njia ambazo hazifai, bora asiende mahali ambapo hapafai. Unaona, muombeange tu, acha kushindanga, "Oh, mtoto wangu amekuwa kichwa ngumu." Hey, ambiliki. Kuna mwingine ni kichwa ngumu kuliko wako. Afadhali wako anaosha vyombo, huyo mwingine hata sahani anakula anaiacha tu hapo, itakuja kuchukuliwa na mindi mamake. Haezi hata kuosha kikombe, haezi hata kupikia chai, haezi kufanyia anything, anything. Ako tu. Utamlisha vile ulikuwa unamlisha tu ile time akiwa mdogo. Na kwa hapo, na saa zingine hakuna kitu anafanya. Saa zingine haendi shule, saa zingine wako college, wengine wako job. Lakini hawafanyi. Saa zingine hata yuko, ako tu hapo. Ama kama anafanya kazi zake, pengine sasa tuassume ameenda job amerudi. Na siku yenye hayuko job, ako tu, unamfanyia kila kitu. Ako tu, hafanyi. Hataki kujua. Sababu anataka umwambie ng'we. Afuate wenzake. Kwa hivyo, wamama, stage yote ya mtoto, tujaribuni kuangalia. Wacha tutaangalia hiyo ingine. Sawa? Kwa hivyo kama wewe ni mzazi, tafadhali jaribu kuangalia kila stage ya mtoto. Na ushukuru tu kwa yote ambayo anapitia. Bora usisahau kuwapeana kwa Mungu kila wakati. Waombeange kila wakati. Kwa kila stage. Hata akiwa stage hiyo ya 1 kwenda juu, anataka kumwombea hata akiwa teen. Na ukuwe marafiki na hao watoto. Be friend with your children. Haya, hata akiwa youth, bado usiache kuwa marafiki. Ndio akuwa at least anakufichia kale kasiri kwenye wanapanga na mabeshte zake. Ndio atakupea update ukiwa wa kwanza. Kuja, "Mama, hii ni mzuri kweli ama hii ni mbaya?" At least, hata kama hutaweza kufanya, hatafanya kila kitu yenye unataka, at least, hata kama hatasikiza sana vile unamwambia, mawaidha yako itamuokoa, itamsaidia. Sababu wakati atakuja kukuuliza, "Mama, nikifanya hii ama hii na hii," ile mawaidha utampea itadetermine kama atasonga ama atarudi. Sawa? Kwa hivyo wamama, tuzidi kuombea watoto wetu. Na tuzidi kuwapea mawaidha yenye inafaa. Na kila stage yao tuiadmire.